Habari gani mwanafamilia wa 2GS Online, anayekutana mkutano kwa mazuri matendo kimtandao ya kijamii. Tupo na Marioo pamoja na mpenzi wake P Paula. Watu wanakuambia kwamba Paula sasa hivi ukimwambia kati ya Marioo na P Funk Majani babako mzazi unaenda wapi? Atakwambia mimi mniache na Marioo wangu, sitaki kumjua P Funk Majani ni nani. Na hata Paul Peter sitaki kumjua ni nani. Paul Peter jamani ndo baba yake huyu ndo P Funk Majani mwenyewe. Kuna picha hapa ambazo Marioo kwenye page yake ya Instagram ameweza kuposti akiwa na mrembo wake. Yaani kiukweli watu wengi naona kwenye comments wanawasifia sana. Wanasema kweli yani katika sehemu ambazo Paula alikuwa amechelewa basi ni kumpata Marioo. Yani wanaona kipindi huko kwa Rayvanny alikuwa amepuyanga, lakini pia Rayvanny kwa Paula alikuwa amepuyanga. Rayvanny anaendana na mwanadada Faima, lakini huyu Marioo ndo mtu pekee ambaye anaendana na mwanadada Paula. Kwa hiyo wanasifia kweli kweli na kwamba of course mnaendana, mnapendana na mdumu kweli kweli, kama ambavyo Mwijaku alikuwa anasema kwamba kama vipi wafunge na ndoa haraka iwezekanavyo ili aweze kumfanya kuwa mke wake halali. Mambo yanabadilikaga sana. Licha ya kuwa hata kama umefunga naye ndoa yanaweza kabadilika mkaachana. Yani najua kufunga ndoa sio kwamba ndo kigezo au ndo sababu ya kufanya uweze kudumu na mwanamke fulani. Hapana. Ikifikia hatua mapenzi yamekwisha, mmeshindanwa, basi mnaachana tu. Paula pamoja na Marioo, picha mpya kabisa ambazo zimeweza kupostiwa kwenye ukurasa wa Instagram wa mwanaume wakiwa wamependeza, wakiwa pamoja, penzi limetaradadi kweli kweli. Ameweza kuposti na kuja kusema kama mambo vipi? Anauliza Mwamba, mambo vipi? Lakini hapa akaja kusema bad. Basi kwamba Marioo nikope 1 million nisipokulipa ni block. Kwamba ni asipomlipa afanye maamuzi ya kumblock. Basi kwamba couple inayotikisa Tanzania nzima kwa sasa. Yaani kiukweli nyie mnaendana sana. Mnaendana hadi sio poa. Wasema Marioo nipe kazi bro. Wasema kwamba poa, huna buku hapo brother. Wasema kwamba fresh, mbona kimya janja? Wasema fresh kaka. Wasema kwamba mambo ni moto, sijajua wewe na umpendaye ni wazima. Naona huku sisi tuko good, we are good too. Wasema kwamba poa baba, ese baba Paula. Naona sasa hivi unajimilikisha tu mtoto wa watu. Si babake anakuchukuliaje mzee? Wasema kwamba hizi raha ndo anazopewa Paula maskini. Mpaka natamani ningekuwa ni mimi aisee. Yaani anaenjoy kweli kweli. Huyu ni dada anaitwa Cecilia. Anakuambia Paula anapewa raha sana. Kwa hiyo mpaka anatamani yeye ndo angekuwa ndo Paula, hizo raha azipate. Lakini Paula pia akaja akamjibu hapa mwanaume wake akamwambia kwamba my king, kwamba wewe ndo mfalme wangu, wewe ndo mlinzi wangu, wewe ndo bodyguard wangu, muda wote nahitaji ulinzi 100%. Akasema kwamba Paula nakupenda. Second slide ni moto kweli kweli. Akasema kwamba Paula, Mungu awaepushe na husda za walimwengu, walimwengu wenye roho mbaya, Mungu awaepushe nao. Akasema Shemla mwambie, Shemela mwambie Kanikela asipokei koo zake, yani mimi wa kunyimwa keki kweli. Wasema kwamba Paula nakupenda sana, binti yangu, dumu na huyu mwanaume usije mkaachana jamani, hatupendi kuona watu mnaachana. Wasema kwamba hiyo ni uongo jamani. Kiatu chako dada lazima niwe na matege, siwezi kukivaa. Wasema kwamba Paula mmeamua leo kunipa furaha na wapenda nyie watu du. Paula na Marioo leo ni furaha tu kwetu. Sisi tunapenda sana the way mlivyo na jinsi mnavyopendana. Yes my queen, elewa neno queen jamani. Wasema ukielewa wewe inatosha, mambo ni mazuri. Wasema kwamba shem kama shem kwenye ubora wako kwenye 1 na 2. Bado mwezi mmoja tu mwachane. Niko hapa, wewe una nyota ya mamako, huwezi kudumu kwenye mahusiano, tunakwambia kama utani. Mnaenda kuachana muda si mrefu. Watu wenye wivu, wenye husda, wachawi wanakwambia hawana muda hawa watu wanaenda kuachana rasmi. Yaani wanaenda kuachana muda si mrefu. Marioo pamoja na mwanamke wake wanapigana chini. Yeye anakuambia kwamba una nyota ya mamako mzazi. Yeye pia huwa hadumu kwenye mahusiano. Akikaa na mwanaume miezi 5, basi anakuwa amejitahidi kweli kweli, lakini mwisho wa siku anakuja kutengana au kuachana na huyo mwanaume ambaye anakuwa anadate naye. Kwa sababu punguza raha, anakuwa kibonge na nenepa mwenzenu. Na ni ujumbe ambao ameweza kuandika Paula kwenye page yake ya Instagram kwenye story. Unasema kwamba huu mwaka ukisha jina lisipobadilika ukajiita good badala ya bad, sijui tu, tuendelee kuona tu, tutaona mazonge mengi mwaka huu. Naamini mambo yatakuja kuwa ya moto kweli kweli. It's time kuendelea kuenjoy show. Wanasema kwamba bad. Wanasema kwamba mwanamuziki bora TZ nzima hakuna wa kukaribia wewe hata robo. Wanasema mapenzi King Bad. Wanasema zingatia maokoto boss. Wanasema binadamu wa kwanza kuona chupi ya mkwewe. Wanasema kwamba shoga leo umelala mapema maana huku mambo ni moto kweli kweli. Wanakuambia kwamba nyie nikifikiria haya mapenzi mwenzenu da, hivi kwa nini yaliitwa mapenzi? Hivi ni juzi tu kashinda kwa jana. Hivi ni juzi tu kashinda kwa jana. Huyu Paula alikuwa na Rayvanny, halafu leo yuko na Omari wa Kigoma. Oh Jesus Christ, shikamoo mapenzi. Wasema kwamba ni poa bana say brother, mambo ni gani, mambo ni aje? Wasema kwamba dread kaka, hizo naked wolf zinaitwa nikadirie mshahara wangu. Wasema kwamba leo siku zako zinahesabika kuwa na huyu mwanamke, trust me you got me. Wasema kwamba tumia tuondoke. Wasema kwamba kaka, hapo sikupingi, miaka mia miaka buku, ishi sana mzee. Wasema wasanii nyie wanafiki sana, ina maana kile kipindi Paula anatoka na mimi Harmonize, Chui na Bad wote mlikuwa mnamtamani. Wasema kwamba ila nyie wabongo ni watu dhaifu sana. Saizi sioni matusi kwa Paula tena. Mungu akusaidie mwaya mume, mmejua kuwakalisha kimya walimwengu. Walijua hamtafika popote maskini, kumbe nyie Mungu kawaandalia kilicho bora zaidi. Acha waongee, acha watukane, lakini nyie ni bora kuliko wao. Acha wazungumze, acha wadharau wakejeli. Bwana, mimi ni mwongeaji sana, weka comment hapo chini sasa, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GEZA Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi ya subscribe, baadaye inatokea makengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuja kuhakikisha kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa taarifa na updates za kutosha. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy taarifa zetu ambazo tunapita nazo daily.